Okay, leo tuko hapa leo kusema ni asanti kwa wakazi wote wa Nakuru Town East Constituency. Niseme ni furaha kubwa kwa sababu baada ya siku 10 tumekamilisha mambo ya kupeana fomu za basari, na ninasema wananchi wamejitokeza kwa wingi sana. Tunataka kuhakikishia kwamba tutakapoanza kurudisha kuchukua forms zetu siku ya Jumatatu, wajitolee, waje waregeshe fomu. Tunataka kufanya ndio mwakani wakati shule zinafunguliwa tuweze kulipa school fees on time so that we have a whole one month of December for us. Ujaze fomu yako, peleka shule, regesha kwa ofisi iwe verified so that we are able to make payments by beginning of January. So I'm urging parents, tafadhali harakisheni. Ukishajaza fomu yako na inahitajika kuregeshwa, ilete ndio tuweze kuanza verification na tuweze kuamua ni wapi na tuweze kujua shule fulani tunalipa milioni ngapi ama laki ngapi na mambo kama hayo. So I want to encourage the parents, please fill in your forms now that we are done after the 10 days. We will be collecting our forms from Monday coming week. The schools now, I think we are finishing the exams by tomorrow. Kwa wale wanataka na mihuri ya shule, from tomorrow on Monday shule zimefunguliwa, rudisheni, leteni forms zenyu ndio tuweze kupata. Nataka kurudishia shukurani sana, watu wengi walijitokeza sana, na kweli kunaonekana kuna haja ya sisi kuendelea kulipa basari. Naomba kwa mahakama ambayo ilitoa uamuzi ya kwamba CDF itakwisha June next year. We have appealed that decision kupitia bunge, na it is important for us to review. Watoto wengi hawataweza kusoma without the bursaries za CDF. Na ukiangalia watu wengi wanasema CDF za bunge zinakuwa ni sure bet. Once you take your form and you fill and you bring it back, you are assured at least we are going to pay around 6,250 for kids going to junior secondary and senior secondary na 15,000 to the university. Kwa hivyo tunaomba wazazi ya kwamba mtakapokuja kuulizwa maoni, tunajua mlitoa maoni yenu around 8, 98% said hawangependa bursaries CDF ivunjike. Tungependa kuambia wazazi mtakapoulizwa maoni, tafadhali kujeni kwa wingi, mtoe maoni yenu ndio bursaries ziendelee. All we want to assure is that bursary ama CDF ikikwisha, chances ya over 70% ya watoto werevu kutoka jamii maskini hawatapata nafasi ya kusoma. And this is not only about paying for one term, including around 480 students wale ambaye tuko na wao kwa full scholarship ambaye tunalipa for the coming 4 years. Saa hii tunajua ya kwamba kila mwaka mimi huchukua ni mwaka huu ambaye hatuna form 1, lakini tuko na watoto ambaye wanaenda grade 10. Kwa hivyo tutachukua 120 saa zile watoto wetu watapata placement katika secondary school. Kwa hivyo tunataka kuhimiza wale wote ambayo wanahusika, especially the civil society, wale wanaenda hakuna mtu ambaye anasema CDF inaruniwa na mbunge, kwa sababu that was the contentious issue. Is CDF being administered by the member of parliament? And we have said no. The role of parliament is oversight. And my work as a member of parliament is to make sure that I oversight to see that everybody and the amount of money that are given to CDF is properly put into place. Na unajua kuna kamati ambayo inapeana proposal. In fact, ikiwa kuna fund that is so effective na inafika mashinani, and one of the flagship project ambaye tunafanya, ambaye tunasema this year, is a primary school called Susan Kihika Primary and Junior School, ambaye will cost us almost 70 million. That school will go a long way in addressing education issues, basic education issues at primary level and the junior secondary hapo mahali tunaita Kiratina. Kwa hivyo tutahimiza kwa wale wote ambaye wanahusika, tafadhali mtusaidie, mkiulizwa ndio mpango huu wa CDF Uendelee mbele.